Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 18, mstari ni ule wa kwanza mpaka ule wa 8. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akawaambia mfano ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikieni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Elia Yona Salim. Kama nilivyosema, nimetokea Marangu, jimbo la Kilimanjaro Mashariki, usharika ule wa Liasongoro Marangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyekiti wa vikundi vya Uamsho kanda ile ya Marangu yenye sharika 8, na ni katibu mstaafu wa vikundi vya Uamsho jimbo lile la Kilimanjaro Mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Wakati nimekaa madhabahuni hapo, Mungu akanibadilishia formula ya kile nilichokuwa nimeomba kule. Matokeo yake akanibadilishia, akaniambia hivi, akanipa kichwa kinachosema maombi yenye msukumo wa ndani yatakupa kufikia majibu yako. Maombi yenye msukumo wa ndani yatakupa kufikia majibu yako uliyoyaomba muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi kwenye neno ambalo tumelisoma. Neno ambalo tumelisoma kwenye Injili hii ya Luka Mtakatifu. Tunaona maneno haya ambayo Yesu Kristo anazungumza, anatoa mfano huu kwa habari ya maombi. Akasema, imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusifanyeje? Tusikate tamaa. Kwa hiyo akatupa mfano. Mfano pale, huyu mtu ana sifa ngapi? Hamjasoma pale, ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, hamchi Mungu. Sifa ya pili, hajali watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tatu inaonyesha ni nini? Ni katili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maombi, wakati akatoa mfano akasema, palikuwa na mwanamke katika kijiji hicho, palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea mara kwa mara, akimuomba, akimwambia, nipatie haki na adui yangu, nipatie haki na adui yangu. Kila wakati alikuwa haondoki pale, alikuwa anaenda kila kipindi. Maana yake kwamba analala leo, kukicha asubuhi yuko pale kwa yule kazi, analala kesho kukicha yuko pale kwa yule kazi, kumwambia nipatie haki, nipatie haki, nipatie haki na adui yangu. Hakuondoka. Matokeo yake yule kazi anasema sifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sifa yake, Anasema japo simchi Mungu, sijali watu, lakini nitampatia haki mwanamke huyu, asinichoshe kwa kunijia tena. Bwana Yesu asifiwe. Asinichoshe kwa kunijia tena. Wakati anavyosema hivyo, alipompatia Yesu neno, ninatoa mfano pale, anasema na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Anasema naye ni mvumilivu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atatupatia haki yetu upesi. Atatupatia haki upesi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo fuatilia, Wakristo wengi tumefika mahali kuomba kumeondoka kwetu. Hatumtafuti Mungu. Unawezekana ukaomba mwezi mmoja tu ukaona huoni majibu ya tatizo lako. Matokeo yake unajikuta unaondoka, unaenda nje ya mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndilo tatizo la Wakristo tulio nao leo. Wengi tumeondoka kwenye kusudi la maombi, tumeondoka kwenye eneo la kuomba, bali tunatamani kuombewa, kuambiwa pokea. Hayo ndio maombi ambayo tumeyatamani Wakristo wetu leo. Lakini hapa tunaposoma Biblia hii, hatukuona huyu mwanamke akienda kuombewa. Alichokuwa anaenda kuomba akisema nipatie. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie. Kwa hiyo maana yake kwamba alikuwa anaenda kama ni kwa mchungaji, alikuwa anaenda kwa mchungaji kumwambia mchungaji, nipatie haki yangu kati yangu mimi na mwinjilisti, kati yangu mimi na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anaenda, wakati alivyokuwa anaenda majibu yalitokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndani ya maombi yenye msukumo wa ndani inakupa kusogelea muujiza wako. Maombi yenye msukumo wa ndani, maana yake kwamba maombi yasiyokoma ni maombi endelevu yasiyokoma siku zote za maisha yako. Unakuwa ni mtu wa maombi. Ninakuhakikishia kama ishivyo Mungu, lazima uende kupokea majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie, unajua watu wengi hatuelewi. Unaweza ukaomba muda mrefu sana, unaweza ukaomba wakainuka maadui wakakwambia, ndugu yangu, hili tatizo ulilonalo halitoki pasipo kwenda kwa mtaalamu fulani. Wanakudanganya. Majibu ya tatizo lako yako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya tatizo lako yako kwa Yesu. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza, mlango ule wa kwanza mstari ule wa 14 na wa 15 mpaka ule wa 18, utaona pale kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Hana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke aliyekuwepo anaitwa nani? Hana. Hana huyu alikuwa ni mwanamke ambaye hana mtoto. Aliishi maisha ya shida, aliishi maisha ya manyanyaso ya mke mwenzake Penina. Lakini Hana akajua majibu yangu hayako kwa mume wangu, hayapo kwa mtu yoyote, majibu yangu yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alitulia magotini mwa Mungu. Wakati akiwa ametulia magotini mwa Mungu, wakati akiendelea kumwomba Mungu, akiwa analia na Mungu, ndani yake anaomba. Wakati anaomba, wakati anatembea, anatokea mbele ya mchungaji. Mchungaji anamwambia, wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Utakuwa mlevi hata lini? Bwana Yesu asifiwe. Akajibu akasema, la hasha bwana wangu, usinizanie mimi kama ni mwanamke mpumbavu. La hasha, nimeumimina moyo wangu kwa Baba. Ukisoma mstari ule wa 15 anampa majibu. Mstari ule wa 16 na wa 17 anampa majibu.
Anamwambia Mungu na akupe haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na akupe haja ya moyo wako. Biblia inasema ule mstari wa 18 anasema akaondoka kwa furaha akaenda akala chakula. Biblia inasema na uso wake haukukunjamana tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba kipindi akiwa kwenye mapito hayo, wakati akiwa kwenye uchungu ule, uso ulikuwa umekunjamana kwa sababu ya kilio alichokuwa nacho. Lakini alipotamkiwa neno, akalipokea lile neno kwa imani, akaenda na lile neno, akaondoka nalo nyumbani. Biblia inasema akaenda kula chakula kwa furaha, uso wake haukukunjamana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uso wake haukukunjamana, na kama uso wake haukukunjamana, maana yake kwamba alipokea lile jambo kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alipokea, alipopokea akaondoka kwa furaha. Ukisoma mlango unaofuata wa pili, ukisoma kuanzia mstari ile wa kwanza na wa pili na wa tatu na kuendelea, anamtukuza Mungu, anamwadhimisha Mungu. Anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anaimba? Anaimba kwa sababu kila alichokuwa amemwomba Mungu amevumilia, amekipokea. Akafika mahali akasema, huwainua wanyonge, huwaketisha pamoja na wakuu. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana kabisa kuna tatizo umeomba muda mrefu sana, umetafuta kupata majibu ya tatizo ulilo nalo. Jibu lako haliko kwa mwanadamu, jibu lako liko kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jibu lako liko kwa Mungu. Tulia madhabahuni pa Mungu, acha kutangatanga, acha kukimbia huku na kule. Hapa hapa madhabahuni yuko Mungu wa kweli anayejibu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu anayejibu, yuko Mungu anayeinua, yuko Mungu anayebadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabadilisha. Leo hii mimi niliyesimama mbele yako, ungenikuta kipindi cha nyuma, usingelikubali kama ningeweza kusimama kusema habari za Yesu. Usingekubali kwamba ningeweza kusimama kuzungumza habari za Yesu. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu iliyoingia ikanibadilisha kutoka kwenye mazingira yale kunileta kuzungumza habari za Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ukiwatazama kwa macho ya kawaida kabisa unaweza kuwadharau, unaweza kuwaona watu ambao hawafai, lakini wewe ndiye unayewaona hawafai. Watu wanaweza wakakutazama kwa macho haya ya kawaida wakakuona mtu usiyefaa, lakini kumbe kwa Mungu wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa kinachotakiwa, tulia magotini mwa Mungu, utafute uso wa Mungu, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Utamuona Mungu. Soma Biblia yako vizuri, utafahamu mambo mengi. Wako watumishi waliopita kwenye magumu, waliodharauliwa kama Daudi. Samueli anatumwa kwenda kwa Yese, kwenda kumimina mafuta kwa kuhani baada ya Sauli kuasi. Anatumwa, anaambiwa nenda kwa Yese. Samueli akawaangalia watoto wa Yese wakati wanapita, kila mmoja wakaonekana, akina Eliabu wanaonekana ni wenye nguvu, mabouncer. Mungu anamwambia sio. Akapita mwingine sio, akapita mwingine sio. Samueli akafika mwisho wa watoto wake. Daudi, Yese alimuona Daudi kama nyongeza, lakini kumbe Daudi alikuwa amebeba kitu kikubwa cha Mungu cha kulisaidia kanisa, cha kulisaidia taifa. Wakati Samueli amesimama, anamwambia Yese, hakuna mwingine aliyebaki.
Hapa Mungu hajanitwalia, hajaonekana hapa. Akamwambia yuko mmoja tena mdogo, yuko machungani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hiyo kauli, yuko mdogo tena yuko wapi? Machungani. Akasema kamuite huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kamuite huyo huyo. Anaitwa, anatokea mbele ya Samueli. Mungu anamwambia mimi na mafuta juu yake. Lakini ukitazama alikuwa amedharauliwa, alikuwa yuko machungani. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemkusudia, alikuwa amebeba kusudi kwa ajili ya taifa. Sikiliza nikwambie, inawezekana kabisa ukadharauliwa, ukaonekana mtu usiyefaa. Tulia magotini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ananisemesha kitu. Kuna watu wanatamani kwenda viwango sana, lakini iko nguvu inayowazuia wasifike pale Mungu alipokusudia. Iko nguvu ya asili inayowazuia wasifike pale walipokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani sana, hata ukiwa hapa kanisani unakuwa na nguvu ya maombi sana, lakini ukikanyaga eneo la nyumbani kwako tu unashangaa hata kuomba kwako kunapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwako kunapungua. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu inayotawala eneo unaloishi. Ndio Roho Mtakatifu ananisemesha hivyo. Mungu atatupa neema siku hizi zote tutakazokuwepo hapa, tutajua jinsi ya kushughulika na hilo eneo. Tutajua jinsi ya kushughulika na hilo eneo. Hutanielewa sana. Kilichomsababisha Suleimani kuondoka kwenye kusudi ni kwa sababu ya miungu iliyokuwa inatawala eneo. Samahani. Ni kwa sababu ya miungu iliyokuwa inatawala eneo. Hilo ni somo lingine. Turudi kwenye somo tulilo kwa tunalitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakapokupa neema, tutakapohudhuria kwenye maombi, tutaona Mungu akitupeleka kwenye viwango vikubwa sana. Kuna vitu ulikuwa unaomba huoni majibu, utashangaa milango inafunguka. Kwa nini? Kwa sababu tumefahamu nini cha kushughulikia, nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo katikati ya maombi yenye msukumo wa ndani inatupa kuusogelea muujiza. Hata kama utakutana na changamoto za namna gani, lakini ukatulia magotini, utamwona Mungu akikuvusha kwa namna ambavyo sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maombi yenye msukumo wa ndani. Huyu mwanamke alikuwa na maombi yenye msukumo wa ndani, hakukata tamaa, hakuogopa kwamba huyu kazi alikuwa na sifa gani, kwamba huyu mtu ni katili kiasi gani. Hapana, nitaenda kwake hata kama na ukatili wake, ninajua nitapokea majibu kutoka kwake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kama unapita kwenye kipindi kigumu cha namna gani, Yesu Kristo ana majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana majibu ya maombi yako. Yesu Kristo ana majibu ya maombi yako. Naomba usimame.
Hope Livingstone, Tumaini.